Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani inasema vitu vile ambavyo vinatajwa. Unajua kuna Qur'an ina uslub, ina staili nyingi za kufikisha ujumbe na kufundisha watu na kupatia malezi. Miongoni mwa uslub ambazo Qur'an inatumia ni uslubu ya visa. Visa ni muhimu sana, na ndio sababu tunaambiwa Qur'ani yenyewe kuna aya kwa mfano kama mbili hizi zinasema faqsusil qasas inna fi qasasihim la ibra, yani soma visa kwa sababu katika visa vyao kuna nini? Kuna masomo. Sasa soma nini, visa vinaleta ibra. Ibra ni uzingatio, yani mtu anapata funzo na anafikiria na anaweza kujua, kwa sababu nini? Mambo yanarudia. Mambo kama hayo hayo ambayo umeyasoma kwenye kisa yanakariri, yani kama ni ukafiri, kama ni upotovu, kama ni kibri, kama ni nini, hayo yote yako kwenye visa. Sasa tunaposoma tunataka kujifundisha, ndio tusikariri, tusifanye kama hivyo. Sasa falsafa iliyoko katika kuletewa visa, kwa mfano tumewaangamiza, yani lengo ni kwamba ni tujue ya kwamba maovu yetu yanaweza kufikia, tukija tufanye hivyo tunaweza kuwa kama hao, tunaweza kuangamizwa. Kwa hivyo tujiepushe, tujichunge, si jambo gumu kwa Mwenyezi Mungu, inawezekana pia vile vile. Kwa hivyo falsafa ya kutajwa ni kupatiwa malezi, kupatiwa mafunzo, ndio tuweze kuacha yale mabaya ambayo tunataka kuyafanya. Ndio lengo la hiyo. Kuna njia nyinginezo ambazo ziko pia za Qur'ani za kufanya malezi. Hiyo ni mojawapo ya njia ambazo Qur'ani imetumia, na ina visa vingi vya mitume wengi tofauti. Naam.
Na ya pili,